Twende Zitto Kabwe twende, haya twende, twende Maalim Seif twende, haya twende, twende Waunguja twende, haya twende.
Leo Mikoroshoni hapa tumefanya uchaguzi wa tawi kama ambavyo chama kimetuagiza, na katika jimbo letu hili tumebahatika kuwa na matawi 9 ambapo ina wadi mbili, wadi ya Mwanyanya Mikoroshoni na wadi ya Mtoni. Kwa maana hiyo, kwa upande wetu sisi ya wadi ya Mwanyanya, tawi la Mikoroshoni limebahatika kuwa wa mwanzo kabisa kuweza kufanya mkutano huu wa uchaguzi ambao tumeweza kuchagua viongozi mbalimbali, ikiwa mimi mwenyewe nimeweza kugombania nafasi ya ukatibu katika tawi la Mikoroshoni. Kwa kweli nimefurahi sana kuweza kupata nafasi hii na najilabu sana nikiwa mwanamama wa mwanzo kabisa katika matawi ya Mtoni ambayo nimeweza kusimamia uchaguzi kwa kushirikiana na wadi na jimbo na mkoa kwa ujumla, na tukaweza kupata viongozi mahiri ambao wanaweza kuliongoza tawi letu bila matatizo na kukisogeza mbele chama chetu cha ACT Wazalendo, na tukitarajia mafanikio makubwa 2020 ya kuweza kufanya uchaguzi wa kishindo wenye matokeo ambayo kwa kweli hajawahi kutokea.
Nimegombea nafasi ya ujumbe wa vijana kupitia kuwakilisha mkutano mkuu wa wadi, na kwa kweli leo na furaha kwa sababu ni kijana ambaye nilijitokeza katika kuhakikisha kwamba naipata hii nafasi kwenda kuwatetea tawi langu vijana katika mkutano mkuu wa wadi. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa miongoni mwa vijana ambao tulijitokeza. Na kwa kweli nimefarijika kwamba vijana wamejitokeza wengi katika vijana na wamekuja kwa wingi, wameitikia wito. Tuna fahari kubwa na sisi wana ACT Wazalendo wa Mikoroshoni tunahakikisha kwamba tutapambana kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele katika tawi letu, na tuko ngangari katika hali ya kuhakikisha kwamba chama hichi cha ACT Wazalendo tunakipokea na tutashawishi kila sehemu kuhakikisha kwamba chama chetu kinasonga mbele.
Kwa Mwanyanya Mikoroshoni mimi sina wasiwasi kwa sababu katika tawi letu tuna wanachama 106, lakini hata hivyo katika uchaguzi huu wameweza kujitokeza wanachama 72 ambao wametengeneza asilimia 67.4. Kwa hiyo kwa kweli ni fahari kubwa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupokea chama hichi, na kwa kweli wameweza kuhudhuria na tukafanya uchaguzi katika hali kama hiyo.